Mheshimiwa Rais, sisi tuko hapa kufanya kazi kwa amri yako. Barabara hii ilikuwa imewasumbua wananchi sana. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu tuko kwa kazi yako, tukasema kwamba huyu contractor si vizuri abaki tu kwa sehemu ile nyingine, ni afadhali pia akuja waanzie upande huu wa Boiman akielekeza kilomita 18 iende sehemu ile. Tumekubaliana pia na tumeweka mpango ya kuhakikisha kwamba contractor hawezi ondoka kwa site mpaka kazi iishe. Hata kama atakuwa na challenge yoyote ya pesa, tumekubaliana na yeye jinsi ambavyo tutaweka pesa pale na hapa ili ahakikishe amesukuma barabara ifike mbele. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa sababu sisi kama idara ya barabara tumekuwa tukivumilia kwa mwaka mmoja kwa sababu ya ile shida tulipata katika serikali. Na kwa mpango wako sasa umeturudisha kazini kwa kututafutia pesa ya kusaidia wananchi hawa. Wewe umezunguka dunia mzima kwa safari zingine, mimi nilikuwa na wewe na niliona jinsi ambavyo unatetea nchi yako na jinsi ambavyo umetafutia marafiki nchi yako, Mheshimiwa Rais. Hiyo ndio imeweza kuturudisha sisi katika njia ya kuendelea kujenga miundo msingi yetu. Mheshimiwa Rais, hawa wananchi watakuambia barabara ya Boiman hapa kwenda Nyahururu pia iko na shida. Yeah? Imeharibika, si namna hiyo? Ilikuwa ni barabara tulikuwa tumejenga katika njia ya low volume seal. Na kwa sababu tulijenga tukifikiria wananchi watatumia gari zao na mambo ya usafiri, baada ya kumaliza kujenga kumekuwa na wanabiashara haswa wale wanabeba mawe na mizigo nzito. Na kwa sababu hiyo barabara nyingi sana ambayo ilikuwa under low volume seal imeharibika kwa nchi nzima. Uliona ile ilikuwa Laikipia jana, Mheshimiwa Rais. Kwa sababu tumeweka sasa policy mpya katika wizara, hatutajenga barabara kwa hiyo standard tena. Tunataka tujenge barabara zote ifike ile standard inafaa ili ikae kwa muda mrefu. Lakini pia tumesema tunalete axle road weight ya kupima mzigo ya kutumia barabara hizi, ili wale ambao wanabeba mawe mzito mzito wasiharibie barabara wananchi na wajalipa kitu chochote. Wao watumie barabara zile kubwa, hii barabara ambayo inasaidia wananchi iweze ikalindwa. That is the policy ambayo tunaweka. Ya tatu, Mheshimiwa Rais, mimi nataka kuomba namna hii. Nchi yetu inaendelea kupata shida kubwa sana ya ajali ya barabara. Sisi wananchi wanaishi namna hii, wanang'ang'ana na barabara ikiwa mbaya, lakini sisi tukiunda na barabara inakuwa nywe, wananchi wengi wanaumia kwa majali za barabara. Na ajali nyingi sana zinakuwa zinasababishwa na ili transport system ya bodaboda. Mimi nataka niwaombe wananchi wote kulinda maisha yetu, sio ati ni jukumu ya polisi ama waziri lazima akuwe hapo. I want each one of us, mwananchi kila mmoja wetu tuchukue jukumu kuhakikisha kama unabebwa na mtu ya bodaboda, hakikisha amekupatia helmet. Kama anakubeba na amelewa, usipande hiyo bodaboda. Kama anakubeba na yeye anakimbia mbio, usikubali, unamwambia sukisha mimi hapo. Kama anabeba na mko wanne kwa gari moja, familia nzima inapelekwa kwa ubaya, wewe chukua hatua wewe mwenyewe. Inawezekanaje wananchi 14 kwa gari moja ya matatu ati wao wanakaa ndani wanakaa helpless na dereva ati ni mlevi ama dereva anaendesha vibaya? You are 14, the driver is 1. We need to take responsibility kama wananchi pia ya kuhakikisha tuko safe kwa njia ya barabara ili tusiendelee kupoteza watu wengi jinsi ambavyo tunapoteza kadri ya watu karibu 5,000 katika barabara zetu. Kwa hayo na mengi, ningependa kuwajulisheni tuko hapa kwa wizara na PS wetu, katibu wa barabara PS Joseph Mbugua. Na Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuteua Bwana Mbugua. Ni mwana engineer mhandisi ambaye amehitimika sana, amefikia masomo ya juu, na pia yeye ni mzee muungwana sana, na yeye ni mtu ambaye tunafanya kazi na yeye kwa wizara kwa njia nzuri, ananisaidia na anasaidia wizara, na yeye ni mtoto amezaliwa katika Nyandarua County. Kwa hivyo hakuna shida itatokea kwa mambo hii kwa sababu niko na Mbugua. Na pia tuko na DG wa Kena, Engineer Philemon ako hapa, yeye pia anasaidiana na engineer pia ambaye ako hapa Mang'ondu, wako pamoja, na tuko na chair Bwana Mbeche wa Kera na wengine wengi tunafanya kazi katika wizara. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, sasa mwambie huyu Muchira na mwambie huyu Methu Na umwambie huyu Faith sasa wawachane kunisumbua kwa hii barabara. Hii barabara sasa nimefanya, waende kwa wizara zingine. Hao wamekaa wakinisumbua, wakinisumbua, wakinitumia mapicha, wakisema kwamba ndizi, sijui viazi imepandwa, sijui nini. Sasa tumetimiza ile ahadi yao. Sisi tutahakikisha the road will be maintained even as we construct. We thank you, Your Excellency, for your support, you and your deputy kwa kazi yote. Asante sana na Mungu awabariki.